Ambapo habari kubwa inasema ajali ya ua sita, wapo watalii wanne, ikiwa imeambatana na habari picha ikiwa inaonyesha gari hilo ambalo lilipata ajali. Habari kamili utapata ukurasa wa pili.
Kaacha moja.
Habari nyingine inasema baba asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa na polisi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa uwekezaji. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema wabunge 16 CCM kuchuana na Lowassa Monduli. Ni wakina nani hapa? Kuna habari picha, habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema kauli ya Profesa Mwandosya yazua mjadala, habari kamili ni ukurasa wa 5. Majaliwa asema Tanzania inaongoza kwa uwekezaji Afrika Mashariki, habari kamili ukurasa wa 2. TRA ya kataa kuuza bidhaa moja moja ndani ya makontena ya Makonda, habari kamili ukurasa wa 4. Maiti iliyosuswa Mbeya bado kizungumkuti, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Nipashe Mwanga wa Jamii habari kubwa inasema Profesa Kabudi abanwa shambulizi la Lissu, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema Majaliwa asema Watanzania wameielewa serikali, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Gharama mafuta zinavyowatesa wananchi, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hatima makontena ya Makonda Jumamosi, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Nipashe. Mtanzania fikra ya kinifu, makontena ya Makonda ya muibua Profesa Mwandosya asema kauli yake haikumlenga mkuu huyo wa mkoa. Habari kamili ukurasa wa 4. Sinema ya madiwani yaendelea, habari kamili ukurasa wa 5. Wingu zito la tanda miradi ya ZSSF, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Mtanzania. Raia Mwema habari kubwa, makontena ya Makonda 16 kizungumkuti, barua kwenda Marekani ya naswa, utapata ndani ukurasa wa 2. Siku 100 za Bashiru CCM awavaa wabunge 70 wa Toro, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Raia Mwema. Tanzania Daima habari kubwa inasema Paul Makonda anachomokaje, habari kamili utapata ukurasa wa 4. Watalii wanne wafa ajalini, utapata ukurasa wa 5. Mbunge Lema amwagia sifa mgombea Ukonga, habari kamili ukurasa wa 5. Kange awaonya walimu wanaochapa wanafunzi, utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Uhuru ukweli daima, habari kubwa, Chadema yapata pigo kuu, madiwani wake wanane watimkia CCM, utapata ukurasa wa 6. Serikali yapiga marufuku uuzwaji sukari nyeupe, habari kamili utapata ukurasa wa 6. Watalii wanne wafa ajalini, utapata ukurasa wa 6. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Kwa gazeti linaloandika kwa lugha ya Kiingereza leo na gazeti la The Citizen, ambapo habari kubwa inaeleza ni kwa nini mkoa wa Pwani umekuwa kivutio sana kwenye masuala mazima ya uwekezaji. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la The Citizen. Habari nyingine inasema Tanzania na Uganda wakubaliana kwenye masuala mazima ya uuzaji wa sukari, utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la The Citizen. Bingwa kwa upande wa michezo, Mbelgiji aiweka Yanga kiganjani, utapata ukurasa wa 2. Kigogo Yanga azuiwa hotelini kama kwa mara nyingine, Wallace Karia aokoa jahazi, utapata ukurasa wa 2. Mo Dewji kiulaini uchaguzi Simba, utapata ukurasa wa 2. Tukihitimisha na Champion, Kagere amfunika Makambo kila kitu Bongo, utapata ndani ya gazeti hili la Champion. Wanyarwanda wamfungua akili Mkongo Yanga, utapata ndani ya gazeti hili la Champion. Samatta afunika kwa mshahara wa Bongo wanaocheza nje. Na hata kwenye magoli pia Samatta ndiye ambaye anafunika sana Mbozi Katala. Kwa hiyo si mchezo, anatangaza vizuri sana, anafunga vizuri sana, mtazamaji wa TBC1. Na hapo ndo nahitimisha kwa upande wa yaliyojiri kwenye magazeti kwa asubuhi ya leo. Mbozi Katala.